Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mambo ya konifaya kinoma noma, au sio? Hatimaye bwana mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kushangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania baada ya kuposti picha zake zaidi ya 20 zikimuonyesha, naona alikuwa location akishuti ama akiandaa video mpya, bado haijulikani labda ni video gani, lakini moja ya kitu ambacho kimeshtua ni mwanamuziki Diamond Platnumz, mwamba ameamua kuweka kiini kwenye macho yake kama mnavyoona mtazamaji, kama mnavyoona, angalia vizuri mtazamaji, mwamba ameweka kiini ndani ya macho. Hapo ndipo maswali na minong'ono vimezidi kuwa vingi kwelikweli kwenye vinywa vya watu. Wananong'ona huko mtazamaji, maswali ni mengi, watu wanazidi kujiuliza huko kwenye mitandao kwamba imekuwaje Diamond Platnumz ameamua kuweka viini kwenye macho yake. Macho yanavyoonekana hivyo, tumezoea kuona wanaoweka viini kwenye macho yao ni wale wadada. Nadhani wengi huwa mnaona wadada wale ambao wanapenda kujiremba nini, ndio waga wanaweka viini kwenye macho yao, lakini Diamond Platnumz ameshtua mashabiki zake baada ya kuweka viini kwenye macho yake. Kama mnavyoona mtazamaji, kiini kimekaa ndani ya jicho la Simba la Masimba Dangote Platnumz. Huo ndo muziki wenyewe, muziki wa Bongo Flava Tanzania. Muziki unataka swaga swagis. Bila swaga muziki hauwezi kusonga mbele, na ndio maana kama mnavyoona Simba la Masimba Dangote ameweka viini. Na nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja amecomment asema kwamba kiukweli Zuchu, angalia macho ya mumeo yanavyoonekana kwa sasa kwenye picha yake. Je, Zuchu unajua hilo ama imekuwaje bwana? Maana ni mambo mazito kwelikweli yanayoonekana kwenye macho. Lakini pia nimeona pale kwenye Instagram yake kuna comment ya mshikaji mmoja anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz, hebu usiende huko, mbona kama unatushangaza hivi? Kaa kwenye njia moja bwana, tujue kwamba wewe ni big lion wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, kuliko kuwa hivi umeweka viini. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni gumzo kwa washabiki na wadau mbalimbali wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini kuna mmoja anasema kwamba labda hii ni editing, sio viini kweli kweli, kwamba hii ni editing sio kiini mwamba ameweka. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kama ni editing ama ni viini direct mwamba amevipachika, basi ndo mwamba labda atakuwa ameamua hivyo, lakini ni kitu ambacho bado kinaleta maswali, yani ni kitu ambacho bado kinazua maswali mazito kweli kweli kwa wadau na mashabiki wote wa muziki wake, kwamba imekuwaje mzee wa kuna umeamua kuweka kiini kwenye macho yako. Lakini hii ni mara ya kwanza mtazamaji, haijawahi kutokea mwanamuziki Diamond Platnumz akaweka viini kwenye macho yake. Kwa hiyo mtazamaji, tuendelee kufuatilia muziki wake, hayo mambo mengine tuendelee kumwachia yeye, maana wasanii bwana, wasanii wana mambo mengi bwana. Yani msanii namna unavyotaka kunogesha muziki wako, lazima uweke vinogesho, vionjo vionjo nini, angalau mashabiki wapate kujionea na kuweza kuburudika muziki unaofanya, au sio? Na unafahamu kabisa juzi ametoka kuachia goma lake linaitwa Katamu akiwa na mwanamuziki Bien kutoka pale nchini Kenya. Patamu linazidi kufanya vizuri, japo nimeona comment ni nyingi kwelikweli kwamba goma la Diamond Platnumz Patamu ni goma ambalo haliwezi kuleta tuzo ya aina yoyote. Lakini pia kuna comment hii hapa ya jamaa anaitwa Shedrack anasema kwamba Diamond, huko unakoelekea hujapendeza wala haivutii kabisa mashabiki zako kupenda unachokifanya.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.